Tuna nafasi kubwa sana ya kufungua jicho la historia na kuzitizama historia mbalimbali ambazo zimewahi kutokea duniani ambazo mpaka leo hii bado zinawaumiza vichwa watu wengi hapa duniani. Leo tunafungua kurasa, tuende kutizama siku kuu ya Pasaka. Nini tafsiri yake? Ilianzaje? Kwa nini inasherehekewa na Wakristo? Basi karibu sana, hii inaitwa Dems International Star, chaneli yako pendwa ya makala. Hapa utapata historia mbalimbali, lakini cha msingi tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Siku ya leo tunaangazia usichofahamu kuhusu sikukuu ya Pasaka. Mwandishi wa makala hii ni Musa Brain, imesimuliwa na mimi Jimmy Godfrey. Watu wengi wamejikuta wanasherehekea sikukuu ya Pasaka pasipo kujua wanachokisherehekea ni nini. Wengine ukiwauliza Pasaka ni nini, bro, hawana majibu, lakini wao wanasherehekea. Wengine watakujibu kwamba Pasaka ni sikukuu kama zilivyo sikukuu zingine. Leo wacha nikufafanulie kwamba Pasaka ni nini. Pasaka ni sherehe ya Kiyahudi, sherehe ambayo inawakumbusha jinsi Mwenyezi Mungu alivyowakomboa wana wa Israel kutokea katika utumwa huko Misri mwaka 1513. Neno Pasaka linarejea kipindi ambacho Mwenyezi Mungu aliwalinda wana wa Israeli kutokana na lile pigo kubwa la kuuawa kwa kila mzaliwa wa kwanza wa Misri. Na hii imeandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 27 pamoja na Kutoka 13 mstari wa 15. Sasa kabla Mwenyezi Mungu kuanza kutekeleza pigo hilo, aliwaambia wana wa Israeli wapake damu ya mwanakondoo au mbuzi kwenye kila milango yao. Mwenyezi Mungu angetuma malaika mtoa roho na angeona ishara hiyo na kupita juu ya nyumba zao, na kupita juu ya nyumba zao, na hivyo wazaliwa wao wa kwanza wasingeuawa. Pia maandiko matakatifu katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 7 pamoja na Kutoka 13. Jambo hili lilikuwa agizo la Mwenyezi Mungu. Lengo ilikuwa ili atumie kitendo hicho kuwafungua kutoka kwenye utumwa wa miaka 430, kipindi ambacho wako mikononi mwa Wamisri. Ukisoma katika Biblia Takatifu kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 11 pamoja na Kutoka 44, anazungumzia juu ya kumla Pasaka akiwa na maana ya kumla mwanakondoo aliyetolewa sadaka siku hiyo. Katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 27, huyo mwanakondoo anajulikana kama dhabihu ya Pasaka wa Bwana. Mwenyezi Mungu aliwapa agizo la kumbukumbu ya jambo hilo kila mwaka katika vizazi vyao vyote. Na ni rahisi sana kupoteza maana ya Pasaka endapo kwa msisitizo wa Wakristo utakuwa kwenye sikukuu itwayo Pasaka badala ya kuweka msisitizo kwenye sadaka itwayo Pasaka. Msisitizo wa jambo hili ni kwamba tunaona tunaposoma ya kwamba Yesu Kristo ni Pasaka wetu, yaani ni aina ya sadaka iliyotolewa kwetu ili Mwenyezi Mungu aitumie damu yake kutuokoa na dhambi. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo, na hii inapatikana katika kitabu cha kwanza wa Korinto sura ya 5 mstari wa 7. Mungu alipomtoa Yesu Kristo kama Pasaka wetu, yaani sadaka aitwaye Pasaka, ambapo jambo kubwa lililofanyia ilikuwa ni kumkomboa mwanadamu kutoka katika umauti, yani nguvu za giza, na kuingizwa kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu, yani uzima wa milele. Unaposoma katika kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza akatuamsha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Katika kitabu cha kwanza cha Yohana sura ya 3 mstari wa 14 kinasisitiza hilo pia kwa kuandika kwamba sisi tunajua ya kuwa tumepita toka umautini, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Faida walizopata wana wa Israel kutoa sadaka ya mwanakondoo aitwaye Pasaka, unaweza kuzipata na wewe kwa kupitia kifo cha Yesu msalabani kama sadaka ya Pasaka kwa ajili yetu. Na wana wa Israeli waliokolewa na damu ya mnyama walioipaka katika miimo na miisho ya milango yao, ndipo malaika wa Bwana walipotambua na kupita juu yao. Ndipo malaika wa Bwana walipotambua na kupita juu. Lakini Wakristo tunaambiwa Pasaka wetu ni Yesu Kristo mwenyewe aliyetuokoa kwa damu yake. Tunasoma katika Yohana ya kwanza sura ya 36, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kutoka kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiyekuwa na hila. Basi kama tulivyoona, neno la Mwenyezi Mungu latuthibitishia kuwa kwa sasa Wakristo tunaokolewa na damu ya Yesu ambaye ndiyo Pasaka wetu, na si kwa damu ya mnyama aliyekuwa Pasaka wa watu wa kale.
Ni kazi yako kujua na kufuatilia ni vitu gani wana wa Israeli walifaidika, ili na wewe imani yako ijenge na uweze kuviomba kwa Mwenyezi Mungu, ili akupe na wewe katika Kristo Yesu aliye Pasaka kwetu. Kumbuka kuangalia Pasaka kwa jicho la sadaka la Yesu pale msalabani, ndipo hata sikukuu itakuwa muhimu sana kwako kiroho. Lakini unaweza kwenda mbali zaidi kwa kutoa sadaka yako kwa wahitaji. Angalia kwenye jamii yako, wale wenye changamoto wasaidie na kuweza kusherehekea nao Pasaka japo kwa chakula, vinywaji na mavazi. Haujachelewa, ingawa kesho ndiyo Pasaka yenyewe. Lakini kwa kujua ukweli huu leo, unaweza kufanya kitu fulani kwa ajili ya watu wa karibu yako. Jitafakari, unawakumbuka wazazi wako? Je, unawakumbuka ndugu zako, familia yako? Je, au jirani zako wenye uhitaji unawakumbuka? Basi Mwenyezi Mungu akupe moyo wa kuelewa maana ya Pasaka na kujitoa kwa sadaka ili kuikamilisha Pasaka. Karibu sana, hii ni chaneli yako pendwa inayofahamika kama Dems International Star. Leo tumekuletea historia na maana ya Pasaka. Mimi msimuliaji wako naitwa Jimmy Godfrey, mwandishi ni Musa Brain.